رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى ننصاع للإحسان. رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى ننصاع للإحسان. رمضان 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 أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Mahaasin TV, marhaban ya Ramadhan, marhaban bik, ahlan wa sahlan. Karibu sana mtazamaji wa Mahaasin TV katika kipindi cha Marhaban ya Ramadhan. Kama ambavyo nafahamu, ikiwa siku chache kuweza kukaribisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, Mahaasin TV tunakuletea kipindi chako pendwa kabisa, Marhaban ya Ramadhan. Kikubwa tunaingia mtaani kuweza kujua namna ambavyo Waislamu wanajiandaa kuweza kupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhan mwaka 1440 Hijiria. Mimi ni mtangazaji wako Rajab Shaban Matuga, pamoja na wale wote watakaofanikisha kuletea kipindi hiki, akiwemo mpiga picha wangu Salmin Abu Hudhaifa. Tufuatane hadi tamati kuweza kujua namna ambavyo na mtaa gani tutaweza kupita siku ya leo kuhakikisha basi mambo yanakwenda sawa. Nikuombe tu mtazamaji Mahaasin TV kuweza kutenga muda wako na kufuatana nasi hadi tamati.
فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى ننصاع للإحسان.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, marhaban ya Ramadhani, bado tuko mtaani na niko na ndugu yangu hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukufahamu kwa majina.
Kwa jina naitwa Haruna Juma Asifi.
Haruna Juma, kwa faida ya watazamaji waambie tuko wapi sasa hivi?
Hapa tuko Busisi, wilaya ya Sengerema.
Naam, mtazamaji, tuko Busisi, wilaya ya Sengerema. Marhaban ya Ramadhani, bado tukiangalia namna ambavyo Waislamu wanajitayarisha kuweza kupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Brother, tunaambiwa kwamba maswahaba walikuwa wanajiandaa na kupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani miezi 6 kabla. Wewe umejiandaje kuweza kupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mwaka 1440?
Mimi nimejiandaa kama kawaida, nimejiandaa kwa ajili ya kuacha maasi na nimejiandaa kwa ajili ya kuja kuomba kile ambacho nakihitaji kukiomba ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Naam, kuna ambao wamejiandaa kwa vyakula, wamejiandaa kwa nini, lakini tunatakiwa tujiandae zaidi kwa ajili ya toba. Wewe katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umepanga kufanya kipi zaidi?
Kwa upande wangu nimejiandaa katika kutubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na kufanya mambo mema na kuendelea kumcha Mungu, ukweli wa kumcha.
Kipi ambacho unahisi katika Ramadhani iliyopita mwaka 1439 umekikosa, katika mwaka huu 1440 umetia nia ya kukipata?
Vya kuvikosa ni vingi. Kwanza ni kumshukuru Mungu kufika katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani inaweza ikapita Ramadhani na usione Ramadhani nyingine. Na hivyo mimi kwangu mimi yapo mengi, yako mengi na naweza nikasema kwamba siwezi nikayasema yote.
Naam, brother, nakupa nafasi ya kutuma salamu kwa wale ambao unawapenda na kuwatakie Ramadhani njema.
Katika Ramadhani njema naweza nikamtakia mke wangu mpendwa Zuleha Jumanne akiwa pale Mkuyuni. Alafu wengine ni mama yangu mzazi akiwa pale Singida.
Mama mzazi jina?
Anaitwa Fatuma Lisu akiwa Singida. Salamu zangu zingine zimuendee rafiki yangu mpendwa Zuberi Shaban naye anapatikana Mandewa pale Singida. Salamu zangu zingine zimuendee Bwana Novat Juvent japo yupo Buhongwa.
Naam, unawapa ujumbe gani sasa hawa ambao umewasalimia kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Ujumbe nawaambia Ramadhani karimu, na mwingine ambaye hajasilimu namtaka asilimu huyu niliyomtaja wa mwisho.
Inshallah, kwa uwezo wa Allah anaweza akaingia katika neema ya dini ya Uislamu.
Inshallah, inshallah.
Nikutakie kila la kheri.
Inshallah.
Mtazamaji, marhaban ya Ramadhani, bado tuko katika eneo hili la Busisi na tupo hapa maeneo ya Masjid Rahmani, tunaendelea kuzungumza na ndugu zangu hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukufahamu kwa majina?
Kwa majina naitwa Abdulkarim Muhammad Alfani.
Mashaallah, Abdul Karimu ni mwenyeji wa maeneo haya bila shaka.
Ni mwenyeji kidogo, sio sana.
Naam, katika eneo hili la Busisi kipi ambacho ni tofauti na maeneo mengine?
Changamoto ni kubwa, kukiwepo na ukosefu wa walimu.
Kitu ambacho ni tofauti, yani kitu ambacho ukifika hapa Busisi unaweza ukakipata, lakini ukafika labda mjini Mwanza ama labda eneo lingine Sengerema mjini ukakikosa, ni kitu gani?
Hapa cha kwanza ni ukaribu wa msikiti na sehemu yetu ya kivuko. Kwa hiyo Waislamu wengi wanapata huduma ya swala kwa muda mwafaka na wanaendelea na safari zao. Hilo ni jambo la kumshukuru Allah Subhanahu.
Mashallah. La, tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1440. Kipi ambacho ulikifanya katika mwezi wa Ramadhani uliopita, mwezi huu umetia nia kukiongeza zaidi?
Nimefanya mengi ikiwemo kusoma Qur'ani ingawa sikuihitimisha. Kwa hiyo namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akijalia niweze kuhitimisha na kusali tarawih inshallah.
Na mimi niseme insha Allah. Nakupa salamu, nakupa nafasi ya kutuma salamu kwa watu kadhaa ukiwatakia Ramadhani karimu.
Salamu za kwanza zimwendee Abu Abiaz, anapatikana hapa Busisi. Salamu za pili zimwendee mama mzazi, anapatikana Bukoba, anaitwa Saulat Hamada.
Mama mzazi jina lake.
Na salamu za pili zimwendee blaza anaitwa Abdulmaliki Hamad Alfani, akiwemo Habedi, akiwemo Abedi, akiwemo Faridu, akiwemo Abdulmajidi.
Naam, katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mengi ambayo yanapatikana, ikiwemo Waislamu wanakuwa wakarimu sana. Kwa kweli kipi ambacho kinakuvutia katika mwezi wa Ramadhani?
Kinachonivutia kwanza, kuna neema kutoka kwa Allah, kwa sababu ukiwa katika miezi mingine nafsi inavyokuwa katika maisha yako tofauti na Ramadhani, unakuwa unasikia moyo ni mwepesi, kila jambo unalolifanya unaona linaenda vizuri. Pia ni mwezi mzuri wa kuleta toba na kusamehe kama ulikuwa na tatizo na mtu au na kitu chochote. Pia ni mwezi wa neema kwa lolote ambalo unalitaka, Allah analilipa kwa
Neno lako moja kwa Waislamu kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Neno ambalo ningependa kuongea ni kwamba Waislamu turudi katika kumcha Allah na tulete toba kwa yale matendo ambayo tulikuwa tunakosea na kukisilisha ibada, kukiwemo kusoma Qur'ani na kutoa zaka na kufungua milango mbalimbali kwa mayatima na wajane.
Mimi nikutakie kila la kheri na Allah tuafikishe kuweza kufika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani mwaka 1440.
Inshallah, jazakallahu khair.
ومتى متى ننصاع للإحسان.
Na mtazamaji, marhaban ya Ramadhani, bado tuko mtaani na bado nikiendelea kuzungumza na ndugu zangu kuelekea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, kuona namna ambavyo wanaenda, namna ambavyo wamejiandaa kuweza kupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa wakazi wa maeneo haya ya Busisi wanakufahamu, lakini kwa watazamaji ambao wako mbali na hapa Busisi hawakufahamu, tukufahamu kwa majina.
Naitwa Shukurani Rajabu.
Shukurani Rajabu ni mwenyeji wa hapa Busisi bila shaka.
Hapana, kuna sehemu kidogo pembeni hivi inaitwa Mkomba kutoka hapa.
Na kwa hiyo ni mkazi wa Mkomba. Mashallah. Tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1440 Hijiria. Kipi ambacho umejipanga nacho?
Mimi nimejipanga hasa kusoma, kujifunza na kuisoma Qur'ani kadri Mwenyezi Mungu atakavyonijalia pamoja na kusali tahajjudi.
Naam, kadri Mwenyezi Mungu atakavyokujalia umejipanga kujifunza na kusoma Qur'ani. Kwa wale ambao wameiacha Qur'ani, hawataki kujifunza, hawataki kusoma, unawaambia neno gani?
Na mimi nawashauri kwamba wasome Qur'ani kwa sababu Muislamu bila kujua Mwenyezi Mungu anasema nini, utakuwa unaishi katika dini kijinga na utakuwa unafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu hataki. Maanake utakuwa unafanya vitu bila elimu ya dini.
Naam, nikupe nafasi ya kuwasalimu wale ambao unahitaji kuwasalimu siku ya leo.
Mimi napenda kumsalimu kakaangu anaitwa Ali Rajabu akiwa Arusha, mama yangu anaitwa Asia Kajana akiwa Ukerewe, pamoja na babangu Rajabu Habibu akiwa huko huko Ukerewe.
Unawaambia nini hawa ambao umewasalimu sasa hivi?
Mimi nawaambia wajifunze njia na taratibu zote za kufunga mwezi wa Ramadhani ili waufunge kwa usahihi wake na wapate thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Nikutakie kila la kheri, Allah aweze kutuafikisha kufikia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Inshallah.
متى متى ننصاع.
Ninazungumza na ndugu yangu mwingine hapa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Msalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Tukufahamu kwa majina.
Mimi naitwa Usama Abdallah.
Usama Abdallah ni mwenyeji wa maeneo haya.
Ndio.
Unaishi wapi maeneo haya Busisi?
Naishi kule Busisi, kitongoji cha Mabatini.
Naam, mashallah. Usama, tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1440 Hijiria. Umejipanga kufanya jambo gani haswa kubwa?
Nimejipanga kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, panga kuachana na mambo haya ya mtaani haya, nikafata dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam, Usama, bado wewe ni kijana sana. Vipi masuala mazima ya kujifunza Qur'ani na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikimaanisha kujifunza dini kwa ujumla?
Mimi hapa nilikuwa nasoma madrasa hapo kwa Shabibu, nasoma madrasa, nilikuwa najifunza Qur'ani. Sasa hivi niko Suratul Bakara. Niko Suratul Bakara na nimepumzika kidogo kwa kuwa nilikuwa na swaumu. Nilikuwa nafunga swaumu, nilikuwa
Naam, kwa hiyo kwa maana hiyo kwamba bado unaendelea kujifunza dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
ndio nilikuwa bado naendelea kujifunza.
Mashallah, nikupe nafasi ya kutuma salamu ukiwatakia wale ambao utawatumia salamu leo hii waweze kujiandaa vema na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Namtumia shangazi yangu salamu,
Shangazi anaitwa nani?
Shangazi Sauda, anakaa Sengerema,
Yuko wapi? Mwingine
anakaa Mwanza, Amina bin Juma.
anaitwa nani? Salamu nyingine?
Salamu namtumia mama Rehma Isa, namwambia ajipange vizuri na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mama anaitwa nani? Unamwambia nini mama? Kwa kijana ambaye hataki kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, unampa neno gani?
Namwambia hivi, kwa kijana ambaye hahitaji kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, namwambia hivi, achana na shetani, shetani aliyomwingia huyo, achana.
Mimi nikutakia kila la heri katika kukaribisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Haya, inshallah.
بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان. رمضان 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 أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني، قل لي متى يأتي الصباح.
Brother, tukufahamu kwa majina?
Thabit Shaban Simba.
Hapa tuko maeneo gani na tumekuta hapa, labda tunaweza tukafahamu ni kijiwe gani hiki?
Hapa ni maeneo ya Sengerema mjini, kijiwe cha Pasco muuza nguo Fashion Show.
Brother, tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1440. Kwa upande wako ukiwa kama kijana umejiandaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah kwa neema hii ya uhai mpaka leo. Tumejiandaa madhubuti kwa ajili ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani, kwa ajili ya hii amali ambayo tumeisubiria kwa muda mrefu. Wenzetu wengi hawapo. Kwa hiyo kama sisi tumekuta tukiwa hai ni kumshukuru Allah Azza wa Jalla.
Kipi ambacho ulifanya katika mwezi mwaka Ramadhani iliyopita ambacho Ramadhani hii unahisi utakizidisha zaidi?
Tauba. Tauba ni ya kuzidisha zaidi, yani hakuna kingine zaidi ya tauba kwa Mola wetu mlezi. Sababu sisi vijana umri wetu ni wa shubuha sana. Kwa hiyo tukifeli katika mwezi wa Ramadhani kujikurubisha kwa Allah, kwa hiyo tunakuwa tumefeli zaidi hata akhera pia. Dunia na akhera vyote tunakuwa tumepoteza.
Nikupe nafasi ya kutuma salamu,
Salamu zangu za kwanza nazituma kwa ndugu zangu walioko sijini fikuli makan, na salamu zangu za pili nazituma kwa ali wangu, familia yangu.
tukiwafahamu kwa majina itakuwa vizuri zaidi.
Ali wangu anaitwa Bilahma Andrew Fugunya, na maihwa wangu Abu Katada, Abu Hamza, Abu Latif na Abu Ladhia.
Unawaambiaje wote hawa kuelekea katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Tudumu katika kumcha Allah tabaraka wa taala.
Inshallah nikutakie kila la kheri.
Amin.
بكياني، قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان. رمضان رمضان رمضان.
Na mtazamaji, nikiwa katika maeneo haya nakutana na ndugu yangu hapa ambaye tutaenda kumfahamu kwa jina. Tukufahamu kwa jina?
Naam, naitwa Ustadhi Yahya Ramadhani Amri.
Ustaz Yahya Ramadhani Amri ni mwenyeji wa maeneo haya bila shaka.
Mimi ni mwenyeji wa maeneo haya Sengerema mjini kati hapa.
Sengerema mjini kati hapa, kipi ambacho kikubwa unajishughulisha hapa?
Ninajishughulisha na mgahawa wa chakula.
Kwa faida ya mtazamaji, kwa mkazi wa maeneo haya ya Sengerema akifika hapa anapata nini na nini?
Katika kwa jiografia ya Sengerema hapa, kwa
Atakayefika hapa katika huu mgahawa wako
atakayefika katika mgahawa wangu hapa, kuna chakula ambacho tunakiandaa kama vile pilau, kuna ugali, kuna wali na kuna ndizi na kuna samaki, kuna nyama na kuna chai na vitu vingine.
ni kwa mchana tu ama asubuhi na mchana?
Na tunapatikana asubuhi na tunapatikana mchana, na kwa mwezi wa Ramadhani tutapatikana jioni kwa ajili ya iftari. Kule kuchangamka kwa biashara kunakuwa tofauti na mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani biashara kidogo inakuwa ule uchangamfu wake ni mdogo sana.
Lakini kuna mbadala, kuna watu wakuwa wamefanya mbadala baada ya kuuza mchana, sasa wanakuwa wanapika naftari na mambo mengine. Labda wewe vipi?
Na mimi hapa ndio wananitegemea kwa iftari, kwa hiyo Allah akijalia basi iftari inapatikana.
Na nikupe nafasi ya kutuma salamu kwa wale ambao wapendao ukiwatakia Ramadhani Mubarak.
Alhamdulillah. Nafasi ya kwanza napenda kutuma salamu kwa ndugu yangu aliyopo Mwanza, Sheikh Shahid. Na nafasi ya pili napenda kutuma salamu kwa ndugu yangu aliyopo pale Markazi Abi Bakari, Sheikh Shafi.
Na nipende nikukupa nafasi zingine mbili zaidi za ziada.
Naam. Kwa nafasi ya tatu napenda kutuma salamu. Napenda kutuma salamu kwa akhi Al-Aziz Al-Karim aliyopo Ilemela Secondary, Sheikh Hamza, na pia na ndugu yangu Suleimani aliyopo katika Ilemela Foundation.
Unawapa neno gani hawa ndugu zako ambao umewasalimia?
Ninapenda kuwaeleza kwamba wajiandae kwa kufanya istighfari na kufanya tauba na kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala riziki na kuweza kukabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Nikutakie Ramadhani Karim na somo makbul.
Mashaallah.
القلوب مريضة والنور أمسى خافتا بكياني، قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان. رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني، قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى متى ننصاع للإحسان. رمضان رمضان رمضان.
Na mtazamaji, marhaban ya Ramadhani. Afika hapa katika Madrasat Nur Kigongo Feri. Naenda kuzungumza na ustadhi, lakini pia atazungumza na wanafunzi wa Madrasat Nur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني، قل لي متى.
Na mtazamaji, niko na ustadhi wa Madrasat Nur iliyopo hapa Kigongo Feri. Assalamu alaikum.
Wa alaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tukufahamu kwa majina?
Mimi naitwa kwa majina naitwa Haji Habibu, mwalimu wa madrasa Kigongo Feri.
Ustadhi Haji Habibu, mwalimu wa Madrasa Kigongo Feri. Mahaasin TV leo imefika hapa, kikubwa tukiangalia maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1440 Hijiria. Kipi ambacho mmejiandaa nacho hapa Madrasat Nur Kigongo Feri?
Sisi tumejiandaa namna ya kwanza kusoma Qur'an. Madrasa yetu hatufungagi madrasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa sababu vijana wana uwezo wa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kisha pale wanataka wapate fadhila za Qur'ani, kusoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kisha pale tumejiandaa, kuna wanafunzi wanao unapoonekana mwezi mtukufu wa Ramadhani wanalala itikafu mpaka siku inapotolewa mwezi umeonekana walaidi, na kisha pale ndio wanarudi majumbani.
Madrasat Nur kwa sasa una wanafunzi wangapi hapa?
Wanafunzi nilionao Madrasa Nuru na wanafunzi 40.
Wa kike wangapi, wa kiume wangapi?
Wa kike wanafika 25 pamoja na waliobakia ni wanaume.
Naam, kuna kipi cha ziada ambacho kinapatikana hapa kwa wanafunzi wako?
Wanafunzi hadithi zinaenda mbele, kila mwanafunzi ana hadithi 15, 17 pamoja na mawaidha yapo, na kisha pale kuna mashairi yapo, kaswida ndio za kufikia na wanatuelewa kanda ya ziwa hapa. Si mchezo.
Naam, sasa ustadhi, nikupe nafasi ya kuweza kuwatumia salamu wale wapendao kuelekea mwezi mtukufu huu wa Ramadhani.
Basi inshallah napenda kutuma salamu kwa baba yangu mzazi Sheikh Habib bin Omar, anakaa Busisi. Napenda kutuma salamu kwa kaka yangu Said Habibu, anakaa Busisi. Na ninapenda kutuma salamu kwa wake zangu nilionao hapa Kigongo Feri, Mama Tausi pamoja na Mama Shamsa.
Mashallah.
Inshallah
Unawapa ujumbe gani sasa hawa wote ambao umewatumia salamu leo hii?
nawatumia ujumbe kwamba takullaha, wamche Mwenyezi Mungu haqqa tukatihi, ukweli wa kumcha, wala tamutuna illa wa antum muslimuna, wala wasije wakafishwa illa wa antum muslimuna, illa wao wamekufa wakiwa Waislamu.
Kwa yule ambaye ana uvivu wa kuswali swala ambayo inapatikana katika mwezi huu pekee, swala ya tarawehe, unaweza kumpa neno gani ama unaweza kumpa nasaha gani?
Allah subhanahu wa ta'ala amesema ya kwamba ametuletea mwezi mtukufu kwa masiku machache, ayyaman ma'dudatin, ni masiku machache. Basi yule ambaye atakuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia, hakumpeleka hospitali wala hakumpa maradhi ya miguu wala mikono wala macho, basi takullaha, amche Mwenyezi Mungu pale pale halipo, Allah subhanahu wa ta'ala atajua imani yake iko wapi
Shukrani sana na nikutakie kila la kheri katika kuweza kufika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
biidhnillahi ta'ala. Na mimi nakuomba kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akuhifadhi mpaka Ramadhani ishe inshallah.
Allahumma amin. Lakini pia ustazi, utanipa nafasi ya kuzungumza na wanafunzi wako.
Basi biidhnillahi ta'ala nitakutajia, nitakuitia mmoja mmoja, atatoa vitu vyake anavyohitaji
Naam, kwa sababu umeweza kutuambia mengi hapa, sasa tunataka tushuhudie kweli yapo.
biidhnillahi ta'ala. Kwa uwezo wa Allah, Allah atawahifadhi na watayatoa inshallah.
Inshallah.
Inshallah. Wa kwanza nitamhitaji anaitwa Rehema Juma, aje atupe hadithi mbili inshallah kwa ajili ya Allah.
متى يأتي الصباح؟
Na mtazamaji, ustazi hapa ametuambia vile vitu ambavyo vinapatikana katika Madrasat Nur Kigongo Feri. Sasa moja kwa moja basi twende tukashuhudie ni kweli ya haya ambayo tumeambiwa yapo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Tukufahamu kwa majina?
Kwa jina naitwa Rehema Emmanuel.
Rehema Emmanuel, ustadhi hapa ametuambia kuna mambo mengi ambayo yanapatikana hapa. Umetuandalia nini leo?
Hadithi.
Tuipate kuisikia.
Ndio. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nitasoma hadithi tano. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alislamu nadhifun fatanadhaf fa innahu la yadkhulul jannata illa nadhifun. Amesema Mtume alaihi salam, dini ya Kiislamu ni kitu safi, basi nanyi jisafisheni, kwani hataingia mtu peponi ila kila aliye safi. Kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hayatul munafiki thalathun, idha hadatha kadhaba wa idha wahada ahrafa wa idha utumina hana. Amesema Mtume alaihi salam, alama za mtu mnafiki ni tatu: akizungumza usema uongo, akitoa ahadi atimizi, na akiamini ufanya hiana.
Naam, ametuahidi hadithi tano, ila tu hizi alizozitoa zinatosha. Dada, tuzungumzie mwezi mtukufu wa Ramadhani. Umejipanga vipi kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwa kweli nimejipanga vizuri.
Hali ilikuwaje katika mwezi wa Ramadhani uliopita? Uliweza kufunga Ramadhani ngapi na mwaka huu umejiandaje?
Kwa mwezi uliopita niliweza kufunga Ramadhani zote, na huu mwaka nimejiandaa vizuri kufunga zote.
Na mpaka sasa kwa umri wako umeshafunga Ramadhani ngapi?
Nishafunga Ramadhani tatu.
Ramadhani tatu, mashallah. Nikupe nafasi sasa ya kutuma salamu kwa watu watatu.
Salamu ya kwanza namtumia baba yangu aliyoko Kigoma, anaitwa Emmanuel Luciano.
Anaitwa nani? Salamu za pili
Salamu za pili namtumia mjomba wangu aliyoko mjini, anaitwa Ali Lehan.
anaitwa nani? Na salamu za tatu
Salamu ya tatu namtumia mamdogo wangu aliyoko Kigoma, anaitwa Arafa.
anaitwa nani?
Ya nne namtumia mama yangu ambaye niko naye hapa, anaitwa Neema Swalehe. Na salamu ya tano namtumia mjomba wangu ambaye yuko Dar, anaitwa Asmani Swalehe.
Unawapa ujumbe gani?
Na hapa ujumbe kuwa watumie vizuri sana mwezi mtukufu wa Ramadhani, na waache kumwasi Mwenyezi Mungu na wafunge kwa utakatifu na ili waweze kuwalisha Waislamu.
Nikutakia kila la kheri katika kufikia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani na kuweza kuyatimiza yale yote uliyoyatiania.
Asante na wewe pia.
متى ننصاع للإحسان؟
Na mambo hayo ya Madrasat Nur kutoka hapa Kigongo Feri. Tunaendelea kusikiliza namna gani ambavyo wanafunzi wa Madrasat Nur Kigongo Feri walivyoweza kuivishwa na wakaiva. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Tukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Latifa binti Hassan.
Latifa binti Hassani, tumeambiwa hapa na ustadhi kwamba Madrasat Nur mko vizuri. Wewe unatusomea nini?
Tasomeni hadisi.
Tuweze kuisikia.
Qala bismillahir rahmanir rahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibn adam inqata'a maluhu illa min thalatha, sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lahu. Anasema Mtume alayhi salam, atakapokufa mwanadamu huu katika amali yake, ila katika mambo matatu: sadaka iendayo kila siku, au ilmu apatayo watu manufaa, au mtoto mwema mwenye kumwombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi minkum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah. Latifa, tuizungumzie sasa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani uliopita, mwaka uliopita, uliweza kufunga Ramadhani ngapi?
Siku 30.
Na kwa maana ulifunga zote. Na Ramadhani hii umejipangaje?
Nimejipanga nitafunga mwezi wote,
Mbali na kufunga mwezi wote, kingine kipi ambacho umetia nia kukifanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kusoma Qur'ani, kuswali sana tarawehe.
kusoma Qur'an, kusali tarawih, kusali vipindi vyote.
Mashallah, Allah kujalie uweze kufikia nia yako hiyo na nikupe nafasi ya kutuma salamu.
Salamu ya kwanza, baba yangu anaitwa Hasani Masatu.
Baba yuko wapi?
Yuko Kigongo Feri.
Salamu ya pili.
Salamu ya pili, mamangu anaitwa Hamida Juma, yuko Mkolani.
Salamu ya tatu.
Salamu ya tatu, mamangu mamdogo anaitwa Leila Hussein, yuko Katolo.
Kwa umri wako huu mpaka sasa umeshafunga Ramadhani ngapi?
Ramadhani 5.
Ramadhani 5. Mashallah, Allah aweze kujalia na uweze kufunga Ramadhani hii ya 6.
Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tukufahamu kwa majina, unaitwa nani ukhti?
Ismi Shamsa bint Haji.
Shamsa, leo umetuandalia nini leo?
Nimeandalia hadithi 15.
Naomba utusomee katika hizo hadithi 15, sisi tunataka utusomee hadithi moja ile ambayo unaoipenda sana.
A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ahabbul amali ila Allah ba'da al-faraidhi idhalu sululi ala al-muslim. Amesema Mtume alayhi salam, amali ipendezayo sana kwa Mwenyezi Mungu baada ya mambo ya wajibu ni kumfurahisha Islam. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa rahmatullahi ta'ala.
Shamsa, labda kwa nini unaipenda hii hadithi?
Naipenda kwa sababu ustadhi wangu alinifundisha.
Ndio. Tuzungumzie mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwanza mpaka sasa Ramadhani ngapi umeshafunga?
Nimefunga Ramadhani 10 na
Ramadhani ngapi tayari umeshafunga?
Ramadhani 6.
Ramadhani 6, mashallah. Inakuja sasa Ramadhani ya 7. Endapo Allah atatuafikisha inshallah. Umejipanga nayo vipi?
Nimejipanga nitaipokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa furaha na amani.
Mashallah, nikupe nafasi ya kutuma salamu. Nani na nani utamsalimia leo hii?
Namsalimia babu yangu Sheikh Habibu aliyoko katika nanili
Aliyoko wapi?
aliyoko Busisi.
Salamu ya pili.
Na salamu ya pili namsalimia mama yangu aliyoko Geita,
Anaitwa nani mama?
anaitwa Kelly.
Salamu ya tatu.
Salamu ya tatu nitamsalimia baba yangu Haji bin Habibu,
Yuko wapi baba yeye?
yuko hapa Madrasa Nuru Kigongo.
Mashallah, nami nikutakia kila la kheri, uweze kusoma vyema lakini pia uweze kufunga katika mwezi huu, mwezi mtukufu wa Ramadhani wa mwaka 1440 inshallah.
Amin.
رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي.
Na mtazamaji, hao ni wanafunzi mabinti ama watoto wa kike, lakini Madrasat Nur watoto wa kiume nao wako mstari wa mbele. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukufahamu kwa majina.
Kwa jina naitwa Abubakar bin Jafar.
Abubakari, leo umetuandalia kutusomea nini hapa?
Nimewaandalia kuwasomea hadithi.
Hadithi gani ambayo wewe unaipenda sana leo utakayotusomea?
Hadithi ambayo tushushia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikisema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-islam nadhifa tanadhaf fa innahu la yadkhulul jannata illa an-nadhif. Amesema Mtume alayhi salatu wasalam, Dini ya Islam ni kitu safi, basi nanyi jisafisheni, kwani hataingia peponi ila kila mtu aliye safi.
Labda Habibu, kitu gani ambacho Abubakari, kitu gani ambacho kinakufanya umeipenda sana hadithi na umetuchagulia leo hii kutusomea?
Kwa sababu inatufanya tuwe waumini, tuwe watu safi. Dini ya Islam ni kitu safi, imetufanya kuwa Waislamu wote tuwe nadhifu katika nyoyo, mavazi, pia na katika nafsi zetu.
Mashallah, tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1440 Hijiria. Mpaka sasa kwa umri wako saumu ngapi ama Ramadhani ngapi umeshafunga?
Nimeshafunga kuanzia mwaka 1437 mpaka leo tunaelekea mwaka 1440, na natarajia kuweza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani na kuweza kulala itikafu ndani ya msikiti huu.
Insha Allah. Mbali na itikafu, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa mambo mengi sana, sadaka, Qur'ani. Mbali na itikafu, kitu gani ambacho kingine umejipanga nacho?
Nimejipanga katika kutembelea katika nyumba za Kiislamu kuwajuza mambo ya dini ya Kiislamu, waweze katika kushiriki katika ibada ili waweze kufanyikiwa katika somo yao waliokuwa wamejipanga, ambao hawajatarajia kuweza kufika msikitini, wajishughulishe na ibada katika mwezi huu wa machumo, mwezi wa Ramadhani.
Insha Allah, nikupe nafasi ya kutuma salamu kwa watu watatu.
Salamu ya kwanza napenda kumtumia mama yangu mzazi aitwaye Asia binti Bakar, Asia binti Jafari, anaishi katika mji wa Kigongo Feri. Salamu ya pili napenda kumtumia dada yangu kipenzi anaitwa Amina binti bin Jumanne, anaishi katika mtaa wa Nyamanoro. Na salamu ya tatu nataka kumtakia baba yangu kizazi anaitwa Jumanne bin Jafari.
Nikikupa nafasi moja ya kuongeza, nani anabahatika kusalimiwa leo?
Anayebahatika kusalimiwa leo ni ustazi wangu Ustadhi Haji Habibu bin Omar kutoka Masjid Nuru Kigongo.
Mashallah, nikutakia kila la kheri katika kuendea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Na wewe pia nakutakia kila la heri katika kujitakasa na mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mashallah, kwa pamoja tuseme marhaban ya Ramadhani.
Marhaba ya Ramadhani.
Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukufahamu kwa majina, unaitwa nani?
Naitwa Ramadhani Haji.
Ramadhani Haji, umeshafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ya huko nyuma?
Ndiyo, nimeshafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Umeshafunga Ramadhani ngapi?
Shafunga Ramadhani zote tu.
Tangia uanze kuelewa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ushafunga Ramadhani ngapi? 2, 3, 4, 5?
Shafunga hata 5.
Umeshafunga 5, mashallah. Tunaenda kufunga sasa Ramadhani ya 6 kwako. Kitu gani ambacho umejipanga kukifanya sana kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Nimejipanga kusoma Qur'an tukufu na kulala msikitini.
Mashallah, nikupe nafasi ya kutuma salamu kwa baba, mama, nani unamtumia leo hii?
Namtumia mamangu mzazi na anaitwa
Mama mzazi anaitwa nani?
خافتا بكياني قل لي متى يأتي الصباح.
Mbali na mama mzazi, nani mwingine unamtumia salamu?
Namtumia kaka yangu.
Anaitwa nani kaka?
Anaitwa Nuru.
Na mwingine?
Anaitwa Tausi.
Unawaambia nini hawa ambao umewatumia salamu?
Nawaambia wamche Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Inshallah, nami nikutakia kila la kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Tukufahamu kwa majina?
Majina naitwa Rashidi bin Hassani.
Rashidi, wewe ni mwanafunzi wa Madrasat Nur?
Ndio.
Madrasat Nur hapa, nini ambacho unakipenda zaidi kutoka hapa madrasa?
Napenda kusoma hadithi.
Hadithi gani ambayo unaipenda sana kuisoma?
Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ittaqullaha haithuma kunta wa atibi sayi'ata alhasanata wa khalqin nasa bihulqin hasan. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwogope Mwenyezi Mungu popote ulipo na kutenda jambo ovu liandamizie kwa jema, lilifute utangamana na watu kwa tabia njema.
Kwa nini umeamua kutusomea hadithi hiyo leo hii?
Sababu inatuamrisha tumwogope Mwenyezi Mungu popote tulipo.
Naam, hasa nikupe nafasi ya kuwatumia salamu ndugu jamaa na marafiki.
Salamu ya kwanza napenda kumtumia babangu mzazi, anaitwa Hasani kutoka Kigongo. Salamu ya pili namtumia mama yangu mzazi, anaitwa Rehema kutoka Shinyanga. Salamu ya tatu namtumia ustazi wangu Haji bin Habibu.
Kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, hawa ambao umewatumia salamu unawapa neno gani?
Nawaambia tufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa amani na salama.
Insha Allah nikutakie kila la kheri katika kuendea mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Amina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Tukufahamu kwa majina mzee wangu.
Mimi naitwa Ramadhani Abdalla Magembe,
Ustazi Ramadhani hapa Kigongo Feri, wanakufahamu maarufu sana kwa jina gani?
kwa jina la Mzee Magembe.
Mzee Magembe, mashallah. Ni bila shaka ni mwenyeji sana wa maeneo haya.
Mimi ni mwenyeji, ni mzee wa hapa kwa jumla.
Kitu gani ambacho hapa Kigongo Feri kinapatikana na ni vigumu sana kukipata sehemu nyingine katika mkoa huu wa Mwanza?
Karibu sehemu zote zinafanana tu, kwa sababu cha msingi labda kwa sababu tuko karibu na ziwa, labda samaki.
Na kitu gani cha kujivunia zaidi hapa Kigongo Feri?
Cha kujivunia zaidi naona ni hakuna, ni sawa tu na sehemu zingine.
Tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1440 endapo Allah atatuafikisha. Mzee wangu, umejipangaje na mwezi huu?
Kwa jumla, kwa kujipanga na uzoefu, kwa sababu huu ni wajibu wetu sisi kama Waislamu kufunga. Kwa hiyo hakuna haja ya kusema mwaka umejiandaje au namna gani, kwa sababu ni wajibu tuwafunge mwezi wa Ramadhani.
Maswahaba wao walikuwa wanajiandaa miezi 6 na nini katika kuendea mwezi mtukufu wa Ramadhani, wakiweka nia labda mwezi huu nitafunga, nitaswali tarawehe zote msikitini, lakini pia nitasoma Qur'ani kwa kumaliza juzu zote 30. Labda kwa upande wako umejipangaje?
Kwa upande wangu kwa ujumla, mimi maandalizi kila ninapomaliza Ramadhani nyingine na maandalizi ya Ramadhani nyingine, kwa sababu najua mimi ni kiumbe, lazima wakati wote nijiandae kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo maandalizi yangu ni kila siku kwa ajili ya kumkumbuka Allah na kufuatilia mambo ya msingi yanayohusu dini yetu ya Kiislamu.
Naam, nikikupa nafasi ya kutuma salamu kwa ndugu jamaa na marafiki ukiwatakia afya njema kwenda katika mwezi kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Kwa ujumla salamu zangu labda niwatumie kwa ujumla ni Waislamu wote wa Kigongo Feri pamoja na Waislamu wote wa Mwanza na kwa ujumla Waislamu wote wa dunia nzima, nikiwatakia heri ya katika mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhani.
Mashallah, unawapa ujumbe gani?
Naomba ujumbe kwamba tumkumbuke Allah na tuwajibike, kwa sababu sisi tumeumbwa kwa ajili ya kumkumbuka Allah.
Mashallah, nikutakia kila la kheri katika kuwafikishwa kufika mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka 1440.
Asante sana, asante sana.
Nimebahatika kuzungumza na nani leo hii?
Nimebahatika kuzungumza na Amiri Kasim Mashauri Jamari.
Amiri, ni wewe ni mwanafunzi wa Madrasati Nur?
Ndiyo, mimi ni mwanafunzi wa Madrasa Nur chini ya uongozi wa Ustadhi Haji Habibu bin Umar.
Katika tangu uanze kusoma hapa Madrasati Nur, kwa upande wa Qur'ani uko sura gani?
Upande wa Qur'an niko Surati Al-Baqara.
Mashallah, na leo umetuandalia kututhibitishia nini kwamba hivi vitu ambavyo vinavyopatikana Madrasati Nur ni vitu adimu?
Nimejiandaa kuwatayarishia hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Hadithi gani ambayo unaipenda leo utatusomea?
Hadithi ninayoipenda inasema, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abridu tu'ama fa innal harara barakata fihi. Amesema Mtume alayhi salam, pozeni chakula kwa sababu chakula kilicho moto hakina baraka ndani yake.
Labda kipi ambacho kimefanya leo hii umetusomea hadithi hii?
Hadithi hii ina ujumbe ndani yake ambao unawaambia Waislamu wapoze futari yao kwa sababu katika mwezi huu wa Ramadhani, kwa sababu wakifuturu futari iliyo ya moto haina baraka ndani yake.
Mashallah, nikupe nafasi ya kutuma salamu kwa ndugu jamaa na marafiki ukiwatakia Ramadhan njema.
Salamu ya kwanza napenda kumtumia mama yangu Mwasiti Kasimu aliyopo Kigongo Feri. Salamu ya pili napenda kumtumia Ali Ustadhi Haji Habibu bin Umar aliyopo Kigongo Feri. Salamu ya tatu napenda kumtumia mjomba wangu Goodluck aliyoko Sengerema Mission.
Unawapa ujumbe gani?
Ujumbe na waomba wafunge mwezi mtukufu wa Ramadhani pamoja na kuacha yale yote mabaya na walale itikafu msikitini.
Allahumma amin, nikutakia kila la kheri.
Amin.
Naam, mtazamaji, bado tu katika eneo hili la Kigongo Feri. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Mlisho Njaruo,
Mrisho Mjaruo, ni mwenyeji wa maeneo gani hapa?
maeneo ya Kigongo Feri hapa, lakini ni mkazi wa Nyamasare, kijiji kinaitwa Nyamasare.
Hapa Kigongo Feri shughuli gani hasa ambayo unajishughulisha nayo?
Najishughulisha na nafaka, biashara ya nafaka ndogo ndogo.
Kwa mtu ambaye hapajui Kigongo Feri, akifika hapa kitu gani ambacho kitamwashiria kwamba sasa ameingia Kigongo Feri?
Ataona ziwa Victoria, feri na kadhalika kama unavyoona hapa.
Nikikupa nafasi ya kutuma salamu kwa watu wawili, watatu, nani nani utamsalimia siku ya leo?
Wa kwanza kabisa natuma salamu kwa mke wangu ambaye anaitwa Neema Masumbuko.
anaishi pale Nyamasare. Wa pili rafiki yangu anaitwa Isa ya Thomas, anaishi Butimba B. Wa tatu rafiki yangu anaitwa Philibert, mfanyabiashara mwenzangu, yuko hapa hapa Kigongo Feri.
Unawacha na ujumbe gani hawa ambao umewapa salamu siku ya leo?
Naomba wajitume katika harakati za kutafuta maisha.
Nami nikutakia kila la heri katika harakati za kutafuta maisha.
Asante sana.
Mtazamaji, bado tukiwa katika kijiwe hiki cha CCM Kigongo Feri hapa, bado naendelea kuzungumza na wadau. Mzee, tukufahamu kwa majina?
Kwa jina naitwa John Mininga,
John Mininga ni mkazi wa maeneo haya?
ni mkazi wa maeneo haya.
Kwa faida ya mtazamaji, maeneo haya unaishi sehemu gani?
Maeneo haya naishi hapa hapana, ni sentani hapa.
Naam, Sentani hapa, shughuli kubwa haswa hapa watu wanajishughulisha na nini?
Shughuli ya hapa, shughuli kubwa ni uvuvi na kilimo.
Naam, nikikupa nafasi ya kutuma salamu kwa ndugu na jamaa, unaweza unamtumia nani na nani?
Naweza nikamtumia kijana wangu
Anaitwa nani?
anaitwa Onesimo John.
Salamu ya pili?
Salamu ya pili, kuna mke wangu anakaa Kayenzi,
Anafahamika kwa jina gani?
kwa jina anaitwa Valentina Meza.
Hawa ambao umewatumia salamu unawaambia nini kwa siku ya leo?
Nawaambia waweke shughuli za uzalishaji.
Na Mheshimiwa Rais anasema hapa kazi tu.
Ni kazi tu.
Mimi nikutakie kila la heri mzee wangu.
Asante, asante.
Niko na ndugu yangu mwingine hapa, naendelea kumfahamu, tutamfahamu kwa majina na tutaweza kuzungumza naye mawili matatu. Ndugu yangu, tukufahamu kwa majina?
Naitwa Yasini Mohamed.
Yasini Mohamed, unajishughulisha na shughuli gani haswa hapa Kigongo?
Mimi ni mjasiriamali mdogo mdogo anayetafuta kidogo kidogo basi.
Nini haswa unajishughulisha nayo?
Ni ukatia kama abiria hivi unachokipata.
Bila shaka unakata tiketi kwa abiria ambao wanavuka kuelekea Busisi.
Ndio kama kawaida. Kuelekea Bukoba, Chato, Mganza, Runzewe, Kanazi, wapi kila
Unakata tiketi za mabasi, unakata tiketi za kivuko.
za mabasi.
Basi gani haswa ambayo unakata tiketi hapo?
Nina nyaneko hapa kwa sasa hivi hapa nilipo.
Mbali na kujishughulisha na katika ukataji wa tiketi, vijana wa hapa shughuli gani haswa nyingine wanafanya?
Shughuli nyingine labda ni kilimo na ufugaji.
Nikikupa nafasi ya kutuma salamu kwa watu wawili watatu.
Ninaweza.
Naam, wa kwanza nani ambaye unamsalimia?
Wa kwanza namsalimia mdogo wangu anaitwa Mgeta Mohamed Mkaka, yuko Kisorya Kabirizi.
Wa pili?
Wa pili namsalimia mke wangu
Mkeo anaitwa nani?
anaitwa Edina Salum.
Unawaambiaje wale ambao umewasalimia siku ya leo?
Shukrani yote ninachokipa sawa. Katika Tanzania tufanye kazi. Tuache maneno, tufanye kazi, tujitume.
Asante. Asante sana, nikutakie kila la heri.
Haya, poa.
قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى ننصاع للإحسان. رمضان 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 رمضان
Na mtazamaji wa Mahaasin TV, marhaban ya Ramadhani. Kufikia hapo kwa siku ya leo hatuna la ziada. Nikukumbushe tu tulikuwa mtaani na leo hii tuliweza kuanzia kutembelea maeneo ya Busisi, Sengerema, lakini pia tumeweza kumaliza hapa Kigongo Feri. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kipindi hiki, akiwemo mpiga picha wangu ndugu yangu Salmini Abu Hudhaifa, pamoja naye mwongozaji ndugu yangu Aisali Karume, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Ulikuwa nami mtangazaji wako Raja Ushabani Matuga, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV. Nikwambie tu marhaban ya Ramadhan.
رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى ننصاع للإحسان. رمضان أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى ننصاع للإحسان. رمضان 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 أقبل فالقلوب مريضة، والنور أمسى خافتا بكياني. قل لي متى يأتي الصباح بنوره، ومتى ننصاع للإحسان. رمضان